Mdogo mdogo.
At 3 p.m. Saturday, Kimani Ngunjiri's procession arrived at Maili Kumi Shopping Center in Bahati constituency. Ngunjiri choosing to walk behind a motorcade of followers peacefully towards his home, where his family and constituents were waiting for his return. It is here that tales of what transpired inside the cells were once more retold.
Ile mtu anajua ujuzi ya sero sana ni mtu anaitwa Waititu, baba yao. Kuingia namna hii dakika 5 baba yao alikuwa amelala. Mpaka nikaanza kushangaa huyu mtu namna gani? Mimi nikakuwa mang'aa na wengine tukasimama kwa ukuta. Na mjue mkishikwa style hii.
Ngunjiri was arrested for his remarks during Raila Odinga's visit in Nakuru on the 11th of June, remarks that he sought to clarify.
Nilipofika niliuliza mara tatu, ni kitu gani imefanyika hapa? Wakaniambia hapana, ile mambo imefanyika hapa, former prime minister amekuja na amekuja na watu kutoka wapi? Kutoka Nyanza. Sasa mimi nikasema watu ya Nyanza warudi nini? Nyanza. Is that a hate speech?
And such trying moments gave rise to a new sense of solidarity.
Sisi Pangani sita, muanze kufocus sasa. Ni nani ataendelea na chuki? Ni nani ataendelea na demonstration? It is wrong. We need to put Kenyans together.
Tunataka sisi maneno ya ukabila tuwache. Na mimi nataka kusema namna hii leo. Nakuru County ndio sura ya Kenya. We have every tribe. We have the 42 tribes.
Nakuru County was gravely affected by the 2008 post-poll chaos. Ngunjiri's divisive remarks threatening to sever the volatile peace this county has over the years forged to build. The MP has now promised to resolve the differences his words created. For the 4 days that he spent at Pangani Police Station's remand cell, Kimani Ngunjiri says that those were times that transformed his political as well as his personal perspective on life and politics. Henceforth, he promises to be a peace messenger. Brygettes Ngana, NTV, Bahati, Nakuru.